Assalamu alaikum, na kwa wale ndugu zetu hamjambo, karibuni tena kwenye chaneli yangu, na leo nimewaletea mapishi ya ndizi za bokoboko kwa njia rahisi sana. MAHITAJI ni ndizi, nazi, iliki, chumvi kidogo na sukari kidogo. Kwanza kabisa utakatakata ndizi zako kama unavyoona, na utaongeza iliki iliyopondwa pondwa ama ulio blend. Na baada hapo utakuna nazi yako, utuje tui jembamba na tui zito. Tui jembamba hapo ndio utaliweka litokesee ndizi zetu hadi ziive, na tui zito utalichemsha kando, of which mtaona tukiendelea na video. Uhakikishe maji yako ama tui lako jembamba linafinika ndizi zako ili ndizi zako zipate kuiva. Kama mnavyoona ndizi mbichi hazijatokoswa, hazijaiva, ni ndizi mbivu zimeiva na zingine zimekomaa sana. Kwa hiyo hakikisha hadi ziive vizuri, uhakikishe maji yako si mengi sana, yani yafinike ndizi kama unavyoona hapo kwenye video. Na baada ya hapo utabandika ndizi zako zitokote takriban dakika 15 hivi. Pia itategemea na moto, kama unatumia gasi itakuwa tofauti na kutumia makaa ama na kutumia kuni. Kwa hiyo utaangalia ndizi zako, uhakikishe maji yamepungua, yasikauke kabisa kabisa. Uhakikishe maji yako kidogo ndio upate rojo baada ya ndizi zako kuiva. Na kama nilivyotaja kuna chumvi na sukari. Chumvi utaweka kidogo na utaweka sukari kiasi upendacho. Mimi niliweka kikombe nusu, sorry kikombe robo, kwa sababu ndizi zenyewe ziko na sukari. Kwa hiyo kama wewe ni fani wa sukari utaweka sukari kulingana na mapenzi yako, na kama pia si hupendi sukari basi si lazima uweke sukari, kwa sababu pia ndizi zenyewe ziko na sukari yake ndani. Maji, uhakikishe maji hayakauki. Kama unavyoona maji yamepungua, utaweka sukari yako kwa hayo maji na ufinike hadi sukari yako iive. Na baada hapo pia utahakikisha maji yako yote hayakauki, ndiposa utakapoweka tui lako baadaye pia bado upate supu supu ambayo unaweza kulia na mkate ama chapati. Kwa upande wa pili, kama nilivyosema, kuna tui jembamba na tui zito. Utalichemsha tui lako zito hadi liive vizuri. Utalichemsha na kulikoroga kama unavyoona kwenye hiyo video. Usilikoroge kama uji, linaweza katika. Kwa hiyo ulikoroge kama unavyoona na ulipe muda litokote. Na katika kulitokosa tui lako usiwe mbali, linaweza furika na limwagike. Kwa hiyo uwe karibu karibu, pindi linapofura you keep on kulikoroga hadi linapoiva. Kwa sababu ni vizuri sana ulitokose hadi liive, kwa sababu ukitia kwenye ndizi si lazima tena kuregesha ndizi zako kwenye moto. Unaweza liweka kwenye ndizi zako na ukala direct, si lazima uliregeshe, kwa sababu utakuwa tui lako ama nazi yako itakuwa imeiva. Hakikisha tui lako limeiva ndo lisikuumishe tumbo ama lisikupe madhara yoyote. Na baada ya tui lako kuiva utaliweka pembezoni hadi lipoe kama unavyoona kwenye hiyo video. Uliache lipoe ndo livutane vizuri. Na kwa sababu ndizi zetu zilikuwa zishaiva, zimepoa pia. Baada ya tui lako kupoa, itakuwa sasa kwenye harakati ya kuweka tui lako kwenye ndizi zako. Na kwa upande mwingine, tafadhalini kwa wale ambao ni wageni kwenye channel yangu, naomba msubscribe, mshare video zangu, comment and yeah. Kwa hiyo ndizi ziko tayari, tui pia liko tayari. Kwa hiyo utaweka tui lako kwenye ndizi zako kama unavyoona. Na kama mnavyoona hapo, ndizi ziko na majimaji kiasi, ambapo baada ya kuwa zikikakaa bado itakuwa na majimaji. Yaani unaweza kulilia na chapati ama mkate, at least kama unapenda, kama mfanifani sana wa supu supu nini. Yaani si supu as such, but ni ile zinakaa wet wet, si dry sana. Kwa hiyo utaweka tui lako na hakikisha tui lako limeingia vizuri hadi ndizi za chini, ama ndizi zote zimekolea tui. Unaweza jaribu tu kuzirusha rusha kidogo ama uzipunguze kidogo, weke tui chini alafu ongeze ndizi zingine juu na uweke tui lako. Kwa wale ambao mnani support nashukuru sana for your support. Na wale ambao ni wageni katika channel yangu, tafadhali naomba msubscribe, like, comment and share my videos.
Na natumai mtajaribu hii recipe na mtaipenda. Asanteni sana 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 sana.